Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo siku ya jana Rigathi Gachagua aliweza kukua kanisani na kuna matamshi mengi Rigathi Gachagua aliweza kuyatamka pale kanisani, ambapo hayo matamshi yalionekana ni yalikuwa ya kuchimba na kuweza kufichulia Wakenya mambo yenye imekuwa ikifanyika kwa hii serikali na msimamo wa Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua aliongea mengi, na kwa hii video tunataka tuweze kuangalia hayo mengi yenye aliweza kuyatamka, ambapo tunataka tuweze kupakua speech yake kwa vipande vipande ili tuweze kuelewa ni yapi alikuwa akijaribu kuyazungumzia. Ambapo pia kando na hiyo aliweza kuenda kwa stadium fulani hapo, kulikuwa na hafla pale, akaweza kuenda kwa hiyo stadium. Na wakati alienda kwa hiyo stadium, watu waliweza kumpokea kwa shangwe na nderemo pale kwa hiyo stadium pale, ilikuwa Murang'a. I think ilikuwa Murang'a kwa hiyo stadium. So jinsi mnavyoona hiyo mapokezi yake pale, watu wakimshangilia, in fact mpaka Rigathi Gachagua mwenyewe na wandani wake wakaweza kushikwa na butwaa kwa sababu hawakutarajia watu watakuwa wamejaa hiyo stadium kiwango hiyo, na jinsi wanamsherehekea hivyo mpaka wandani wake wanashangaa, ni sisi kweli? Yaani walimpokea kwa njia ya watu ama watu walimpokea kwa mkono ama kwa moyo mkunjufu. So jinsi mnavyoona hiyo video hapo. Pia kando na hiyo, tukaona watu wakaanza kusema kuchat Ruto must go, Ruto must go. Nao ni watu wa Central, watu wenye walipea kura William Ruto kura nyingi zaidi 2022. Yenye ungeweza kuambia William Ruto ni mbaya, atawatekeleza, hana maendeleo, hana track record mzuri, watu wa Central wangeweza kusikia maneno yako. Lakini saizi angalia vile wanasherehekea kwa Rigathi Gachagua. Saizi hawataki kusikia hata jina ya William Ruto. So kando na hayo, tunataka tuweze pia kuendelea na uchambuzi zaidi, na kukumbusha tu haraka haraka, itaweza kwenda mara yako kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho, kwa sababu uchambuzi wenyewe kwa hii channel hauwezi pata mahali pengine. Na kando na hiyo pia vile vile nakuomba uweze kulike hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Wale ambao wameweza kufanya haya yote, nataka tu kuwashukuru, Mungu aweze kuwabariki. So Rigathi Gachagua siku ya jana alipokuwa kwa kanisa aliweza kuunga matamshi ya wale mabishop wa Catholic sawa na mapasta wa Akorino na wale mapasta wengine na mabishop wenye wamekuwa wakikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza. So Rigathi Gachagua aliweza kuungana na makanisa, matamshi ya makanisa kukosoa William Ruto kuwa William Ruto ni mkora. William Ruto amekuwa akitelekeza mambo, akishabikia mambo ya utekaji nyara na mambo ya Adani na mambo mengi. So Rigathi Gachagua aliweza kuungana na mabishop na kuweza kuwapiga jeki kwa matamshi yao.
Me say the church. The voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCEA, Anglican, hata Wakorino juzi wameongea. And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana.
Pia vile vile Rigathi Gachagua aliweza kusema kuwa chanzo ya yeye kukosana na William Ruto mpaka William Ruto akaanzisha juhudi na njama za kuweza kumuimpeach ni kwa sababu tu ya William Ruto, ama ni kwa sababu ya Rigathi Gachagua kuweza kumwambia William Ruto kweli. Ambapo Rigathi Gachagua anasema wakiketi pale kwa cabinet, wale ma cabinet secretaries na ma PS hao hawawezi ambia William Ruto ukweli. William Ruto ati akiwakondolea tu macho hivi ndio hiyo, au ma cabinet secretary ndio hivyo wamenyamaza. Huwezi argue na president, huwezi mwambia ukweli. Ndiposa Rigathi Gachagua peke yake kwa cabinet ndiye alikuwa akikatasha William Ruto, kulingana na hii ground imekataa. Ground imekataa mambo ya Adani, ground imekataa mambo ya SHA na SHIF, ground imekataa mambo ya affordable housing na mambo mengine mengi, mambo ya ubomozi, hiyo yote ground imekataa. So Rigathi Gachagua peke yake ndiye alikuwa mtu ama kiongozi mwenye alikuwa anaambia William Ruto ukweli. Ndiposa William Ruto kutokutaka ukweli, ndiposa aliona Rigathi Gachagua anapinga mambo ya serikali, ni muda mwafaka niweze kufanya nini, kumuondoa. So waliweza kutofautiana na William Ruto kwa sababu tu ya Rigathi Gachagua kusema ukweli, ikiwemo mambo ya Adani. Na kweli Rigathi Gachagua alikuwa mwepesi kuweza kupinga mambo ya Adani. Rigathi Gachagua alikuwa mwepesi kuweza kupinga mambo ya finance bill, but William Ruto ni nani? Yeye alipush tu mpaka vile alifika kwa kona mwenyewe akarudi nyuma. So hiyo ndio Rigathi Gachagua aliweza kuyasema.
Maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, "And you will know the truth, and the truth shall set you." Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla Amerika waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea, lakini hakuna mtu nasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu Mreu alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia, wakulima wakiwa wamelia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakima, pale Taveta Road, pale Nyamakima. Walikuwa wanalipa container 2.5 ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza, nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litatusaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndio nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanyikazi ya rais anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says.
Pia vile vile Rigathi Gachagua kwa matamshi yake akiwa kanisani, pia vile vile aliweza kusema hao wabunge wetu, ambapo hao wabunge tumekuwa tukiona serikali wakati William Ruto alikataa kusign Finance Bill 2024, wabunge kwanza walipitisha bungeni, William Ruto akaenda State House akakataa kusign. Kulikuwa na wabunge nyuma yake, waliweza kupiga makofi wakaweza kusherehekea sana William Ruto ajeza kusign Finance Bill 2024 kusign. Yet wananchi walikuwa wanaambia wabunge wasipitishe pale bungeni, lakini hawakuweza kusikia. Pia tumeona vile vile Wakenya waliweza kukataa mambo ya Adani, lakini William Ruto akazidi kupush kupush mpaka vile Marekani iliweza kuingilia kati, wakati FBI waliweza kufanya uchunguzi wao, ikapatikana Adani wamekuwa wenye kufanya mambo yenye haistahili, mambo ya kuongana ndio wapate tenders kwa hizi manchi, so na kadhalika. William Ruto wakati aliona hivyo mwenyewe kutokana na Amerika, ndio yeye mwenyewe aliweza kurudi nyuma tena kwa mambo ya Adani. So wakati alikuwa pale bungeni akiweza kukataa mambo ya Adani na zile mikataba zenye walikuwa wameweka, tukaona tena wabunge bado wanapiga makofi, wanapiga makofi. Yet wananchi wakati walikuwa wanaambia Adani ni mbaya, walikuwa wamejinyamazia. So hii ni bunge lenye limetekwa nyara, linafanyia executive kazi na sio bunge lenye litaaminika machoni pa wananchi. So Rigathi Gachagua kwa matamshi yake pia aliweza kushangaa jinsi hao bunge walikuwa wakiambia William Ruto igwe igwe, kwa sababu amefutilia mbali mikataba za Adani. Pia.
Pia akaweza kugusia mambo ya finance bill ya 2024 kuhusiana nao bunge jinsi walivyoingilia hapo mambo ya Adani. Pia akaweza kusema kuwa huyu Kindiki ni kiongozi mwingine mwenye amechaguliwa na rais, ameketi pale kwa cabinet. Pia cabinet secretaries wenye wamekuwa appointed na rais. So wakati wanaketi pale kwa meza hakuna vile wataenda against na rais, kwa sababu rais ndio amewapa hiyo kazi. So hakuna vile watamkosoa rais. Ndiposa anasema yeye peke yake ndio alikuwa mkosoaji mkuu pale kwa cabinet. Na kwa sababu Kindiki na hao cabinet secretaries hakuna vile watamkosoa rais, then ni mujibu wa kanisa kuweza kufanya nini? Kukosoa serikali. Hebu tumsikize.
What is shocking us ni hii ya bunge. We can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, Mheshimiwa Rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema hapana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha, na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete balaa, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele, nio maigĩtwo gĩtĩ kĩa mbere, mathekaga makoneka rĩa gĩturi atĩ mũthamaki nĩ aria kuga nyamũ ĩyo ti njega, no rũhĩ marahũra na nĩo mahĩtũkĩtie. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Seneta moja ameenda Kiririmbi, ameulizwa kwa nini ulitoa Riggy G, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu oh, ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani, wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri nini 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 nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Si mliona? Eh? Igwe. Mliwaona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimwire.
Pia vile vile Rigathi Gachagua kwa matamshi yake akiwa kanisani aliweza kusema kuwa mnamo Januari atakuwa akijaribu kutoa mwelekeo kwa wafuasi wake na Kenya kwa jumla ili aweze kuwapa mwelekeo wa kisiasa wenye atakuwa akiweza kufuata, kwa sababu kwa saizi hivi yuko ndani ya maongezi na watu mbalimbali ili kuweza kuona atachukua mwelekeo upi wa kisiasa. Kumbuka Rigathi Gachagua aliweza kumimpeach, na according to impeachment vile walimuimpeach hawezi kufanya ni hawezi kuwania kiti chochote Kenya hii. So saizi yako anapambania kesi yake kotini, but Januari ameahidi atakuwa akitoa mwelekeo kwa wafuasi wake ili waweze kujua mwelekeo ni upi.
Viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapendana, wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana,
Pia kando na hiyo, Rigathi Gachagua aliweza kusema ni vizuri sasa William Ruto wameweza kumjua rangi yake kamili. Ati ni vizuri sasa William Ruto aliweza kutoa makucha yake kwa hii first term than angatoa makucha kwa second term. Wangapitia tabu sana watu wa Mount Kenya na wafuasi wa Rigathi Gachagua. So aliweza kusema ni vizuri saizi wamejua rangi ya William Ruto kamili. Wamejua vizuri William Ruto ni kiongozi anakaaje. Kwa sababu ni vizuri wamemjua mapema hii before 2027. Ndiposa wakati watafika pale mbele watajua na deal na mtu aina gani, ambapo William Ruto ni kiongozi mwenye ni muongo, kiongozi mwenye anapenda propaganda. So kutokana na hiyo yote, Rigathi Gachagua ameweza kusema ni vizuri wa Kenya kwa jumla wameweza kujua William ni nani. Na pia William Ruto wakati walikuwa kwa campaign 2022, William Ruto mara mingi aliweza kujificha kwa kanisa. William Ruto aliweza kujificha kwa Bible, alikuwa anabeba Bible, anahubiri, ana quote ma verses hapo hivyo. But sasa hivi William Ruto amekuwa kiongozi mwingine tofauti kulingana na Rigathi Gachagua, na hata Wakenya wameweza kuona. So anasema ni vizuri wananchi wameweza kumjua.
na ni mzuri. Mimi nimesema Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana Kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni na. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani.
Pia vile vile jambo lingine Rigathi Gachagua aliweza kulipush sana, ambapo Rigathi Gachagua ameanza kupush betrayal card, ambapo sasa hivi William Ruto jinsi tunavyomwangalia machoni pake huku mbele, tukimwangalia kwa face yake huku mbele sawa na nyuma na kando, William Ruto amekuwa na ile card ama ile tag ya betrayal, ambapo Rigathi Gachagua anahisi yeye na watu wa Mount Kenya waliweza kusalitiwa. So William Ruto hawezi aminika tena kwa siasa za 2027. Ndiposa hata Raila Odinga ako mguu mmoja kwake, mguu mwingine iko nje, kwa sababu Raila Odinga haamini William Ruto 100%. Ni kiongozi mwenye anaweza betrayed anytime. So ndiposa unaona sasa William Ruto kwa siasa zake za hapo mbeleni hawezi aminika na viongozi wengine wowote. Viongozi wengine wote wenye wanataka kufanya naye mkataba watamwamini. Ndiposa sasa Rigathi anahisi kuwa watu wa Mount Kenya waliweza kusalitiwa na huyu William Ruto, na akaweza kusema amejifunza lesson, na watu wa Mount Kenya pia wamejifunza lesson. Na wakati watu wa Mount Kenya wamejifunza lesson, ni kuwa watu wa Mount Kenya hawapendi uongo, na William Ruto kumbuka ni muongo. Watu wa Mount Kenya hawapendi usaliti, na kumbuka William Ruto ashawasaliti. Ndipo sasa unaona hii ghadhabu zao yenye wanasema Ruto must go ni kwa sababu ya usaliti. Ndipo sasa unaona William Ruto, Rigathi Gachagua anaweza kusema William Ruto ni msaliti, ni muongo. Tumeona vile ameadaa wa Kenya. Tumeona jinsi anavyoongea hii maneno, kesho anaongea mambo mengine. So kutokana na hiyo ameweza kusema ama Rigathi Gachagua akaweza kuahidi kuwa watu wa Mount Kenya, aliweza kuahidi watu wa Mount Kenya hawatajipata tena kwa hili janga la kisiasa lenye wamejipata hii between 2022 na 2023. Aliweza kuahidi hawatajipata tena, hawatahadaiwa tena. Na zile makubaliano yenye walifanya na arrangement yenye walifanya na William Ruto kutokuandikiana, kutokuenda kwa muungano wa Kenya Kwanza bila chama cha Mount Kenya, then hiyo mistake hawatarudia tena. Kuanzia sasa wataenda kwa muungano na chama chao, watafanya mikataba ili kuweka mambo sawa kabisa. Kwa sababu Rigathi Gachagua kama angekuwa na chama, kama angekuwa ameweka mkataba na William Ruto, haya madhila yenye amepitia angayapitia. So anasema kuwa ili janga la kisiasa lenye wameweza kujipata ndani, ameahidi watu wa Mount Kenya hawatajipata tena.
Ndio mambo watu ya mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? So mimi niseme Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in.
Kando na hayo yote, mimi wasia wangu ni kwa Rigathi Gachagua. Amefanya vizuri kuweza kuelezea haya mambo, but aende polepole kwa sababu ana deal na mtu mwingine mwenye si rahisi. William Ruto si rahisi. So Rigathi Gachagua inafaa anapotaka kuongea anything kwa public ashare na wale advisors wake waweze kumadvise ni yapi atakuwa akisema kwa public na yapi atakuwa akiyasema, kwa sababu hivi Rigathi Gachagua one month ago amekuwa akiketi kwa cabinet, anajua siri nyingi za serikali, na hii serikali na William Ruto wataweza kupenda Rigathi Gachagua atoke nje na hizo siri na kuweza kuleak hizo siri kwa public. So Rigathi Gachagua inafaa aende polepole, anapotaka kutamka anything ashare na wale advisors wake wamuadvise ni yapi atakuwa akisema na ni mambo magani atakuwa akiyanyamazia. Itakuwa ni vizuri kwa sababu saizi ana deal na mtu mwingine sio rahisi. William Ruto si kiongozi rahisi mwenye Rigathi Gachagua ataweza kudeal tu naye hivi hivi. Kumbuka saizi yeye ni raia sahi, ako nje ya serikali. Na William Ruto akitaka kudeal naye atadeal naye Vibaya kabisa, atatumia force yote kudeal naye. So ni vizuri kuwa Rigathi Gachagua anapotamka anything afikirie kwanza before aweze kuyatamka. Ndiposa tunamhitaji 2027, maisha yake ni very important kwa hii Kenya, na si vizuri aweze kupotesha maisha yake hivi mapema. So hiyo ndio wasia wangu kwa Rigathi Gachagua. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.